TV.
Yes, ni wakati mwingine ambao tunakutana kwenye PIDECK TV na kushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji, umeendelea kusubscribe na kuendelea kuitazama kufuatilia channel hii ambayo tumekuwa tukikuletea matokeo na uchambuzi wa aina tofauti tofauti sana. Tunafahamu kwamba ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho limechezwa weekend hii. Simba ameweza kushinda dhidi ya Constantine, lakini Yanga ameweza kutoka sare dhidi ya MC Alger. Mchezo ulikuwaje? Ndio kitu ambacho nataka nikuletee hapa. Yanga rasmi wanatolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho baada ya kutoka sare ya suluhu ya bila kufungana, lakini wanafikisha jumla ya alama 8, kitu ambacho kimeshindwa kuwasaidia wao kuvuka. Msimu uliopita walifika hapa alama 8 ambazo walifika msimu huu. Kwa msimu uliopita waliishia alama 8, lakini msimu huu wameishia na alama 8, hawajaweza kufuzu. Nini sasa kilichosababisha wasifuzu? Ukiangalia nyumbani wamepata alama 4, ugenini wamepata alama 4. Ugenini walipata zaidi walichokitarajia, lakini nyumbani hawakupata nusu ya kile ambacho walikitarajia. Kama nyumbani walao wangepata alama 6, ina maana kama angefungwa mchezo mmoja angeshinda miwili, bila shaka Yanga ilikuwa na fuzo tu inayofuata. Kwa hiyo kwa nini wametoka? Kwa sababu hawajachanga karata zao vizuri, hasa mchezo wa nyumbani. Msimu uliopita licha kwamba walipata alama 7, alama 8, lakini alama 7 walizipata wakiwa nyumbani. Kwa hiyo walishinda michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja. Hapo walipata alama 7. Msimu huu nyumbani wamepata alama 4 peke yake, kitu ambacho wamepoteza alama 5 ni nyingi zaidi kuliko kitu kingine. Tukienda kwenye mchezo husika, Yanga dhidi ya MC Alger, Yanga walifeli wapi? Mimi nikiangalia mwalimu alikuwa na approach sahihi kabisa. Alianza na washambuliaji watatu wa mbele, yani Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Prince Dube. Unapocheza na washambuliaji watatu, maana yake nini? Maana yake kwamba unahitaji mechi uimalize mapema kwa kushambulia zaidi. Lakini bahati mbaya wale wachezaji watatu ambao walipewa nafasi ya kwanza hawakutumia nafasi zao vizuri au hawakutengeneza nafasi. Winga mmoja Kennedy Musonda, unaweza kujiuliza kwenye mechi nzima Kennedy Musonda kumweka pembeni kwamba ana faida, anakimbia, apige cross, amwage maji. Lakini kwenye mechi nzima amemwaga maji mara ngapi? Hakuna maji ambayo amemwaga kwenye dakika zote 45 ambazo amecheza. Clement Mzize alipata nafasi mbili tatu kipindi cha kwanza, anajaribu kukevu mpira ilikuwa inaenda nje ya vile ambavyo umetarajiwa. Mchezaji ambaye alitengeneza nafasi kubwa ilikuwa ni Stefan Kiazizi, nafasi ya kujitengenezea mwenyewe, kipa akaweza kucheza, ikawa ni kitu kizuri sana. Lakini pia Kennedy Musonda na Prince Dube kipindi cha pili alipiga kichwa, ilikuwa ni hatari pia, iliweza kusolve. Kwa hiyo Yanga hapa wameangukia kwenye hii mechi dhidi ya MC Alger, lakini kufeli ya kuanzia kwenye mechi dhidi ya MC Alger ilianza kuanzia mchezo wa kwanza, mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo dhidi ya MC Alger. Ile michezo ya kwanza ndio Yanga ameweza kupotea. Kama angeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, ina maana angefuzu, lakini sasa kwa vile hajashinda ndio maana amekuta na wakati mgumu. Nini ambacho Yanga kinakosekana kwenye timu yao? Wana wachezaji wengi wazuri, lakini kwenye dirisha kubwa lililopita huenda kuna baadhi ya mahesabu hayakufanya vizuri. Walisajili washambuliaji wakati wanne, namaanisha Dube alikuwa Baleke, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Lakini walisajili viungo namba 10 watatu, wanne tuseme, yupo Maxi Mpia Nzengeli alivyokuja Yanga alikuwa anacheza kama namba 10, lakini ukimwondoa Maxi Mpia yupo Pacome Zouzoua, yupo Stefan Kiazizi, yupo lakini Clatous Chota Chama. Hao wote wana nafasi ya namba 10. Kwa timu ina namba 10 wanne, ina namba 9 wanne. Nenda kwenye nafasi za winga sasa. Kwenye winga utamkuta Dennis Nkane, utamkuta Faridi Musa. Kiuhalisia haikubalance. Ndio wachezaji wa viungo wanaweza kucheza kama winga, lakini kuna kitu ambacho wanainyima timu. Timu inahitaji kukimbia. Kuna baadhi ya mechi haihitaji tena kupaki basi. Kuna baadhi ya mechi inahitaji uende kwa washambuliaji kwa haraka zaidi. Ndio kitu ambacho kinakosekana. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia kabla hajaja Sead Ramovic, Miguel Gamondi alikuwa anatajwa kutaka mshambuliaji wa kati ambaye alikuwa ni Fahad Bayo. Ndio watu wengi sana walikuwa wanadhani kwamba atakuja. Lakini amekuja kocha mpya, ameona kwamba shida sio mshambuliaji wa kati, shida ni winga, ndio maana amemsajili Jonathan Ikangalombo. Bahati mbaya nao Yanga kama hakujipanga, Jonathan Ikangalombo acheze kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kwenye dirisha kubwa walifeli. Dirisha hili ndio maana ukiangalia umempunguza mshambuliaji mmoja, ambaki bado na washambuliaji watatu. Naamini hata kwenye dirisha kubwa linalofuata watapunguza wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la juu. Eneo ambalo nyingine limekuwa shida ni mtu ambaye anapatikana kwenye eneo la kiungo. Ukimuondoa Khalid Aucho, Duke Abuya pamoja na Mudathir wale namba 8 kucheza namba 6 unamkuta Jonas Mkude, Aucho pamoja na Azizi Andambwile naye walao wanaweza kucheza namba 6. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikosekana, ndio maana makosa yaliyoanzia nyuma hapa leo yamekuja tu kuhitimishia. Kwangu mimi robo finali ilikuwa ni hatua muhimu sana kwa Yanga, lakini wamefeli. Nini wanachopaswa kufanya? Wanachopaswa kufanya kwanza kutulia. Wajue kwamba ligi wanaimaliza vipi, kwa sababu kwenye ligi bado nafasi wanayo, wampito alama moja dhidi ya Simba Sports Club, Simba ambayo anaongoza michezo bado michezo 15. Wana uwezo wa kufanya kazi nzuri.
Yanga hii inaonekana ina wachezaji wazuri na kikosi kizuri, ukiondoa hayo mapungufu machache machache ambayo unahitaji, kwa mfano winga, mchezaji mwenye spidi zaidi kwenye baadhi ya mechi anaweza akakusaidia, lakini naamini Yanga wakitulia wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa sababu kuna mechi za wao wenyewe kwa wenyewe kuamua, lakini huu sio wakati wa kumuonyesha kidole mtu fulani. Mimi sina shida na kocha Sead Ramovic, ila nina shida kwamba kuanzia kwenye policy ya usajili, huenda mafanikio ya miaka 3 walilizika. Sasa hivi naamini wataingia sokoni kwa nguvu sana na atasajili usajili ambao unafaa. Kuanguka sio, yani kuteleza kwa safari hii, wanaweza wakajipanga wakafanya nafasi nyingine, ila wakumbuke kwamba ili ucheze klabu bingwa lazima uchukue ubingwa wa ligi au ushike nafasi ya pili kwenye ligi, na hiyo nafasi ipo, wanaweza wakafanya vizuri. Jina langu ni PDK_ kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina hilo hilo la PDK_. Subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification na kuona uchambuzi na habari ambazo zinaendelea.
PDEC TV.